Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie. Hujambo? Natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio ili nikuhabarishe taarifa zile ambazo zimetufikia katika meza yetu ya habari. Tunapoenda hewani, Rais William Ruto ameondoka katika taifa la Kenya, hayupo. Ameenda wapi? Amepanda ndege kuelekea taifa lile la Afrika Kusini kwa ziara yake rasmi ya kiserikali, tukitaarifiwa ya kwamba ndege ni private ambayo ameenda nayo kuelekea Afrika Kusini. Lakini vile ameondoka hivyo, ameweza kuzomewa hadharani na wana UDA. Nani aliweza kumzomea na amesema nini? Kwa nini ametoa mzomo kwa Rais William Ruto na kuondoka katika taifa la Kenya? Sio mwingine ila tu ni mbunge aliyechaguliwa kupitia chama cha UDA, mbunge wa eneo bunge wakilishi la Nyali ambaye anaitwa Mohamed Ali almaarufu Jicho Pevu. Ameweza kutoa mzomo kwa Rais William Ruto. Naomba tumsikize vile ameweza kutuma ujumbe mbaya kwa Rais William Ruto baada ya kuondoka kuelekea Afrika Kusini. Tumsikize Jicho Pevu.
William Ruto was not a stranger in the Jubilee administration. He was not an opposition leader. Let us stop the pretense. He was not a commentator watching government from the roadside. He was the deputy president of the Republic of Kenya for 10 years. He sat in the cabinet. He launched projects. He campaigned on Jubilee achievement. He defended the government policy. His supporters even called him a co-president. When UDA attacks the previous administration, it is attacking a government in which William Ruto was the second highest ranking official. If there was stalled projects, William Ruto was there. If there was corruption, William Ruto was there. If there was a debt, William Ruto was there. If there was success, William Ruto was there. If there were failures, William Ruto was there. You cannot sit at the dining table for 10 years, enjoy the meal, then later claim you were merely passing by the kitchen. President Uhuru Kenyatta handed over power peacefully in September 2022. He attended your inauguration, congratulated you, and retired. That is statesmanship. If President Uhuru Kenyatta retired in 2022, why is UDA still campaigning against him in 2026? The answers appear obvious. Your administration is attempting to manufacture political enemies because it can no longer convincingly defend its record. Kenyans were promised lower taxes, cheaper unga, affordable fuel, jobs for the youth, affordable healthcare, dignity for hustlers, and a government that will understand ordinary suffering. Instead, many Kenyans are experiencing high taxation, rising fuel cost, expensive electricity, uncertainty in healthcare, struggling businesses, unemployment, abduction, growing public frustration.
Sauti hiyo ni ya mbunge ambaye alichaguliwa kupitia chama cha UDA katika uchaguzi uliopita 2022. Sasa ametoa mzomo hatari kwa Rais William Ruto, huku akisema ya kwamba vile umesikiza, Ruto alikuwa katika serikali iliyopita ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Ruto hakuwa kiongozi wa mrengo wa upinzani. Ruto hakuwa mtu ambaye alikuwa ni mpitaji, ila tu alikuwa naibu rais kwa miaka 10. Wakati chama cha UDA, wakati mrengo wa Kenya Kwanza unalaumu serikali iliyopita, ni kumaanisha hata yeye anastahili kulaumiwa kwa sababu alikuwa katika serikali hiyo, kwa kusema ya kwamba Ruto alikuwa na mamlaka, hata alikuwa anaitwa co-president, alikuwa na fursa ya kufungua miradi ya maendeleo, alikuwa anafanya makubwa, alikuwa anakaa katika baraza la mawaziri, vikao maalum vya serikali, alikuwa miongoni mwa wale ambao walikuwa wanahudhuria vikao hivyo. Kwa hivyo mambo ya kumlaumu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta yanastahili kuwekwa kando. Kama analaumiwa, na Ruto should be also blamed, according to Nyali Member of Parliament Mohamed Ali. I want to put this into perspective.
so that we can really understand why Mohamed Ali is attacking President William Ruto. Number one, kwa nini Mohamed Ali anamlaumu Ruto na kumvamia? Sababu ya kwanza, serikali ya sasa haistahili kuilaumu serikali iliyopita ikiwa imefeli. Ambaye amechangia kufeli kwa serikali sio mwingine ni yule ambaye ameshikilia steering ya kuendesha uongozi, wala sio serikali iliyopita. Ndio maana anasema ya kwamba Uhuru hayupo serikalini. Uhuru should not be blamed. Uhuru Kenyatta hana mamlaka ya kubadilisha maisha ya sasa ama kushughulikia hali ya maisha ama gharama ya juu ya maisha. Yule ambaye anastahili kushughulikia hayo sio mwingine ila tu ni rais ambaye yuko mamlakani. Matamshi haya yanamaanisha ni point number 2. Mohamed Ali is not supporting Ruto's re-election in the next general election 2027. Yeye amejiondoa, hayupo. Licha ya kuchaguliwa kupitia chama cha UDA, hayupo katika miongoni mwa wale ambao wanamuunga mkono Ruto kuchaguliwa 2027. Yeye yuko katika mrengo wa upinzani. Hata kama alichaguliwa kupitia UDA, yuko katika mrengo wa upinzani na anaenda kuwania kiti cha ugavana katika kaunti ya Mombasa akitumia chama cha Rigathi Gachagua DCP. Ndio maana anatoa mzomo kwa serikali ya sasa kuilaumu. Ndio maana anasema ya kwamba ikiwa serikali iliyopita ilifanikisha maendeleo, Ruto alikuwa mmoja wa wale ambao walifanikisha maendeleo. Ikiwa serikali iliyopita inahusishwa masuala ya ufisadi na Ruto alikuwa katika serikali hiyo, ni yeye amesema, sio mimi, mmesikiza. Hii ni ishara tosha kwamba wana UDA wengi wamechoka. Sio Mohamed Ali peke yake amechoka. Ndindi Nyoro amechoka, wale ambao walichaguliwa kupitia chama cha UDA. Na hata mwakilishi wa kina mama katika kaunti ya Laikipia hakumuunga mkono Ruto kwa ujenzi wa karantini kule Laikipia, alipinga. Kuna wale ambao wamechoka. Tuliona hivi majuzi gavana wa kaunti ya Murang'a Irungu Kang'ata akisalimu amri, akasema katika uchaguzi ujao sitawania kiti, sitatetea kiti kutumia chama cha UDA. Nimechoka, nitatumia chama kingine tofauti ambacho sera zake ziko na zile ambazo nitakuwa naendesha kama gavana katika kaunti ya Murang'a. Ngirici alikuwa mwakilishi wa kina mama katika kaunti ya Kirinyaga, lakini katika uchaguzi uliopita hakushinda ugavana, alikuwa anawania kiti cha ugavana, akapewa kazi nyingine serikalini, akasema ni one term, akaondolewa kazi ile ambayo alikuwa anashikilia kama mwenyekiti ama mkurugenzi katika bodi moja serikalini hapo. Sijui ilikuwa inashughulika na nini, nitapitia ndio nilete hiyo habari kwa kina. Akachoka akasema ni one term. Kwa hivyo viongozi ni wengi ambao wamechoka, wameanza kusalimu amri. Nataka kusema hivi, kabla ya uchaguzi ujao, ama tuseme baada ya bunge kuvunjwa, ili kampeni zianze kuchacha kwa ground, expect more of members of parliament to defect from UDA political party, na wengine wanaenda kujoin opposition. Wait and see. Wengine wako pale kutuliza mawimbi ya kisiasa sasa hivi. Utaona. Utaona. Wana UDA wengi wabunge kutoka Mlima Kenya walitangaza, wakatuma ujumbe, ikiwa Omar Hassan ambaye ni katibu mkuu wa chama cha UDA kama anaendelea kushikilia wadhifa huo, asipoondoka watajiondoa kutoka UDA. Kwa hivyo Sijui kama UDA itasalia kuwa shell, sielewi, kwa sababu wengi wametishia kuondoka, kwa sababu Omar Hassan anadaiwa kumlaumu aliyekuwa rais kutoka eneo la Mlima Kenya Uhuru Kenyatta kwa matamshi yale ambayo aliyotoa wakati hati miliki zilikuwa zinatolewa kule Mombasa na Rais William Ruto alikuwa. What do you think? Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload a new video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.